Kazi yetu kama jamii na maendeleo ni kuhakikisha kila stori zote ambazo zina make headlines kitani zinakufikia hapo lipo. Leo nimefunga safari kutokea Mwanza mjini kati hadi sehemu ambapo kuna washikaji wametengeneza kikundi cha kwao, wanatengeneza mkaa ambao huu ni mkaa ambao hautokani na miti bali ni mkaa ambao unatokana na takataka. Yaani wanachokifanya wanakusanya zile takataka zote alafu wanazichoma na kuzitengeneza kuwa mkaa, alafu ule mkaa unatumika kwa ajili ya matumizi ya kupikia nyumbani. Sasa kama jamii na maendeleo hatukujali gharama zote, nimepanda basi kuwafuata washikaji ambao wanatengeneza hicho kitu ili kukuletea wewe mtazamaji na mpenzi wa jamii na maendeleo. Na hapa tunapiga stori na kiongozi wao. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Christian Kaangwa, ni mjasiriamali, natengeneza mkaa mbadala ambao unatumika kwa niaba, badala ya kutumia mkaa wa miti, tunatumia huo mkaa kwa ajili ya kutunza mazingira na kupunguza ukataji wa miti.
Mm. Mm. Mm.
Mimi of course profession ni mhasibu.
Mm.
Nafanya kazi za uhasibu, lakini nikawa nimestop, nikawa nimeenda shule, lakini nafanya masomo yangu ya CPA, basi ikabidi tu nibuni kitu cha kuwa nafanya huku nikiwa naendelea kusoma.
Mm. Mm. Mm.
Mimi 2019 17 mwishoni nadhani ilikuwepo kuna process, kuna mchakato wa kuzuia mkaa, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Na hii idea kwanza mimi toka kwa mkaa wangu, na kipindi mkaa tumepata tuanza kutumia mkaa mbovu sana, tunatumia mkaa wa 10,000 kwa siku.
Mm.
Kuna watu wanazunguka na baiskeli huku Buhongwa.
Mm. Ndio.
Sasa ikawa imekuwa shida. Sasa ndio tulikuwa nafikiri tunaongelea, mimi nikawa nafuata kwenye mitandao, kaona briquette anatengeneza hivi, sisi tunaweza tukaikawa mbadala vile.
Mm.
Basi ndio nikaanza kufuatilia issue za mashine na nini. Tena mwaka uliofuata 2018 ikawa imekuwa ajenda sasa serikali.
Mm. Mm.
Nakumbuka kipindi cha mazingira ni wiki ya mazingira 2018 mwezi wa 6 akiwepo January Makamba.
Mm. Mm.
Ni issue ambayo imetrade, imefanyia mikutano na wakabadilisha kauli mbiu ya wiki ya mazingira duniani.
Mm.
Kipindi hicho ilikuwa ni issue ya mambo ya uchafuzi wa nini kwenye nani za miti, nani kwenye nani za mito nini kingo za mito walikuwa wanaongea kingo ya mito, uchafuzi wa bichi kwenye bahari.
Mitaro. Kingo za mito. Mm.
Sasa lakini Tanzania wakaongelea wakaidi na mkaa mbadala, sio kwamba nani mkaa ni gharama, sio. Kwa hiyo wakabadilisha na kauli mbiu. Kwa hiyo ikaonekana ajenda ya serikali ni kuzuia mkaa wa miti. Kwa hiyo na sisi tukaa kwenye movement ya kusupport hiyo.
Okay, sawa. Labda tuje kwenye upande wa utengenezaji wa mkaa wako ambao unatengeneza. Unatumia material gani?
Huu mkaa sisi tunatumia ya kawaida. Kwanza tunatumia taka, sio taka zote ambazo zinachomeka, sio plastic.
Mm.
Unaona, tunaweza tukazicarbonize tukatengeneza vumbi kama vumbi la mkaa.
Mm.
Kwa hiyo kama hauna, hata kama kuna vumbi la mkaa, kwa sababu kuna mkaa ambao tayari unakuwa watu wana vijiwe vina miaka na miaka.
Mm.
Kwa hiyo wanauzaga wanabakizaga zile vumbi la mikaa. Kwa hiyo unaweza ukatumia hilo au ukachoma taka, sio? Tunatumia hizo vumbi la mkaa au taka zenyewe. Vile vile tunatumia sawdust, sio unga wa mbao, unaona?
Mm.
Tunatumia mfinyanzi kama binder au tunatumia udaga, sio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo viko organic ndio tunavyotumia.
Okay, kwa hiyo hivyo mnavichoma alafu ndo mnatengeneza.
Ndio tunatengeneza.
Okay. Na utofauti wa mkaa wako na mkaa mwingine ambao wanachoma kwa kutumia miti, utofauti wake uko vipi?
Hii briquette kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ndio mkaa mbadala.
Mm.
Wenyewe unakaa kwa muda mrefu.
Ndio.
Unaona? Unakaa kwa muda mrefu, ukishashika mle tunawasha masaa 3 bila hata kuongeza mkaa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ndio unakuta sisi watumiaji wetu wengi ni mama ntilie, sio?
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu unawasevu kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Unaona? Sababu kuna watu ambao sisi walikuwa wanatumia, kuna mama mmoja Buhongwa hapa alikuwa anasema anatumia gunia moja mpaka mbili kwa siku.
Mm.
Ila yeye tangu mwezi wa 3 2018 huwa anachukua mifuko 5. Kuna mifuko pale ambayo tunauza shilingi 5,000, yeye anachukua mifuko 5 4 kwa siku na anasema unamtosha.
Mm. Mm.
Unaona?
Mfuko mmoja unauza kwa bei gani?
Sisi mfuko mmoja tunauza kwa bei ya rejareja 5,000.
Mm. Na wateja wako hasa ni wateja ambao wanakuja ni wateja wa rejareja au sometime wago unabeba unawapelekea wenyewe
Sisi tuna store mjini na pale mjini ndo tumeanzia kwa kuwa tulianza malishe wa Sahara, sio?
store mjini? Mm. Mm. Mm.
Alafu tukaenda Sante Moto pale Tanganyika, Sio. Kwa hiyo sisi watu tuna store, alafu kuna mtu ambaye anakuwa anampa asubuhi anawagawia wale watu.
Mm.
Lakini sisi changamoto kwa sababu tulikuwa tumeanza kutengeneza mkaa wa cylindrical shape, unaona?
Mm. Mm.
Alafu mimi sikuwa na utaalamu sana kwenye issue ya mkaa.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tumepata tatizo la mkaa kuwaka, kufanyaje, unaona? Kwa hiyo nilipoamua mimi kujikita tu na kuanza kusoma watu wamefanya nini, nafanya na practice na practice, mwisho wa siku ikabidi tutengeze majiko, sio? Nitengeza majiko nikawagawia mamalishi. Kwa hiyo tukawa tumeenda nao majiko yale yakiharibika tunalipea wenyewe.
Mm.
Lakini muda unavyokuwa unaenda ni gharama kubwa, kwa sababu tengeneze, umpe jiko bure, umuuzie mkaa, alafu nani.
Mm. Mm. Inakuwa gharama.
Kwa hiyo tukaenda, kwa hiyo mimi nikaa naenda nabadilisha nabadilisha. Kwa hiyo mkaa ambao unatengeneza sasa hizi unaweka kwenye majiko ya kawaida.
Mm. Okay.
Bana, kuna stori nyingi zaidi zinafuata hapa hapa kwenye Jamii na Maendeleo. Mimi ni Erasto Mashauri kutokea pande za Mwanza, Tanzania, na hii hapa ni Jamii na Maendeleo.